Obrana pashuvo kamgerashuna laye. Fumbani sapapopo. Shante kurumare shumaria. Rama shepeira vokura Maria. Asante Yesu. Uwepo wako tufunike leo. Katika jina la Yesu. Mbingu funguka kwa ajili ya wokovu, uponyaji, ishara na ajabu katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. So tunajifunza eneo tuliloanza nalo wakati Yesu anapaa. Wakati Yesu anapaa alisema maneno haya, mkawafanye wanafunzi. Sema amen. Tulijifunza vitu kadhaa, ingawa nilikuwa na ubiri, natamani tujifunze kitu kingine, aina za mamlaka ambazo Mungu anataka kuifanya. Mamlaka ambayo tutajifunza leo kwa haraka niseme ni Mungu pamoja na sisi, au wengine wanasema upako Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Hii ni aina ya mamlaka inayozaliwa katika siri ya ndoa, ni siri ya mamlaka ya mwili mmoja. Biblia inasema kaeni ndani yangu. Kwa mtu anapookoka anaingia ndani ya Yesu, sio ndani ya kanisa. Narudia tena, mtu anapookoka haingii ndani ya kwaya, anaingia ndani ya kanisa. Mtu anapookoka haingii ndani ya huduma ya mchungaji fulani, anaingia ndani ya Yesu. Sema amen. Kwa kukataa kuokoka ni kukataa kuingia ndani ya Yesu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hiyo ni siri ya pekee sana. Asante unayenipigia kodi vizuri. Twende hivyo hivyo mpaka mwisho. Sasa unisikie. Kama una sehemu ya kuandika ni vizuri. Amen. Kama una sehemu ya kuandika ni vizuri, upate ufahamu. Mamlaka italifanya kanisa liwe mlima ulio juu ya milima yote. Kama anavyosema katika Isaya 2:2, atainua mlima wake. Mlima wake ni nini? Ni kanisa, juu ya milima yote. Wakati wa serikali ya Herode, Biblia inaonyesha kitu cha ajabu sana, kwamba walianza kuwa mitume. Ukisoma Matendo 12, Matendo 12, mitume walianza kuuawa na Herode, akawa anafurahisha watu baadhi waliokuwa wanaichukia kanisa. Lakini kuna kitu ambacho hata watu walio kwenye jamii hawajakijua na walio ndani ya kanisa pia hawajakijua, kwamba mamlaka iliyo ndani ya kanisa ni kubwa mno kama kanisa itatumia hiyo mamlaka. Kwa sababu ndani ya kanisa hayumo rais, ndani ya kanisa hayumo mwenyekiti wa kijiji, ndani ya kanisa hayumo kiongozi wa ukoo, ndani ya kanisa hayumo mtu wa taasisi au organization fulani. Ndani ya kanisa yumo Mungu, ndani ya kanisa yupo Roho Mtakatifu, ndani ya kanisa yupo Bwana Yesu aliye kuokoa. Ndio maana makanisa ambayo watu wanasali hata kama wanaimba nyimbo zote za Yesu hawajaokoka, wanafanya dhihaka. Ni abomination, ni machukizo kusema Yesu alafu yuko nje. Hakuna mtu ambaye anavua nguo akiwa nje. Vitu vyote unavifanyia ndani. Kwa kuna vitu ambavyo tunavifanya tukiwa nje wakati vinatakiwa vifanyike vikiwa ndani. Huwezi ukasema ni Mkristo kwa sababu dhehebu lako ni fulani. Hapana, unakuwa Mkristo Kristo akiwa ndani yako. Sema Kristo ndani yangu.
Kristo ndani yangu.
Nijibu kama una uhakika na unachokisema. Sema Kristo ndani yangu.
Kristo ndani yangu.
Tena Yesu ndani yangu.
Yesu.
Tena Yesu ndani yangu.
Yesu ndani Yesu ndani yangu.
Tena Yesu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema Mungu pamoja na sisi.
Mungu pamoja na sisi.
Sasa unisikilize, hii ni neema ya ajabu sana ambayo vizazi walisubiria, na Biblia inasema hata manabii wa Agano la Kale walisubiria sana kuziona nyakati ambazo Mungu atakuwa ndani ya watu, kwa sababu nyakati za Agano la Kale Roho wa Mungu alikaa juu tu, hakukaa ndani. Kulikuwa na namna ambayo hawakuwa wameokoka, kama ambavyo sisi tunasema Agano Jipya tumeokoka. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Siri ya wokovu ni ya pekee mno kuliko ambavyo watu wanavyoweza kueleza. Ni ya pekee mno, maana ni ya mtu kukaa ndani ya Mungu na Mungu kukaa ndani ya mtu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana mapepo yanapenda watu wafanye tendo la ndoa, maana kufanya tendo la ndoa sio kujisikia la. Kufanya tendo la ndoa ni kuingia ndani ya mtu. Kwa unaingia ndani ya mtu kwa namna ya tendo la ndoa. Ndio maana mapepo yanapenda hiyo dhambi, kwa sababu unapofanya tendo la ndoa na mtu unaingiliana naye, na hata roho mlizo nazo zinaingiliana. Kama huyo mtu alikuwa na roho fulani, basi ni rahisi sana baada ya kuingia kwako hizo roho nazo zikaingia kwako. Hiyo ni siri ya ajabu. Ndio maana nasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, kwa sababu sura ya ndoa ni sura ya Mungu na kanisa, Kristo na kanisa. Hata ukisoma Ufunuo anasema bibi harusi wa Kristo. Maana yake kanisa lina mtazamo wa kuingiliana na Kristo, kama ndoa wanaume na mwanamke anavyoingiliana, mume na mke anavyoingiliana. Sema amen. Siri ya mwili mmoja. Anaposema mwili mmoja, maana yake kama mwanamke ameingiliwa na Yesu, sio kwamba naye anakuwa mwanaume kama Yesu, ila kuna asili ya Mungu iliyo ndani ya Yesu inakuwa ndani ya yule mwanamke, inakuwa ndani ya yule mwanaume. Hata ukisema hivi watu wa ndoa wamekuwa mwili mmoja, sio kwamba mwanaume naye atakuwa na matiti na mwanamke naye atakuwa na ndevu. Hapana, haongelei hali ya mwili kimwili, anaongelea hali ya roho, kwa sababu baraka zote zinatoka ulimwengu wa roho. Hali ya kiroho ndio inaamua hali ya mtu kimwili. Kwa Mungu anapotaka kukuingilia kiroho, anataka hali yako ya kimwili pia iweze kuingiliwa. Ndio maana kuna faida nyingi za kuokoka, kwa sababu unampa Mungu nafasi. Watu wanajiuliza, mauaji kwa nini yanatokea? Mungu haingilii. Mabaya kwa nini yanatokea? Mungu haingilii. Hata mtu anaanguka kifafa, anaanguka kwenye moto, Mungu haingilii. Kwa nini Mungu haingilii? Kwa sababu dunia amewapa wanadamu, na kama amewapa wanadamu, amewapa legal right, amewapa mazingira ya haki ya kuamua wao wafuate nini, wamkaribishe yeye au waendelee kukaa wenyewe wakiwa na mashetani, waendelee kukaa wenyewe wakiwa na matambiko yao, waendelee kukaa wenyewe wakiwa na desturi na tamaduni ambazo wanaabudu miungu na mizimu. Kwa unapookoka unaleta ufalme wa Mungu ndani ya maisha yako. Kwa njia hiyo unamhalalisha Mungu awe mtawala wa kwako na wa mambo yako, na kila kitu ambacho kitakuwa kinakuhusu kitamhusu Mungu. Hapo utasema kama Daudi, vita yangu sio ya kwangu, ni ya Bwana. Hebu sema amina. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Emmanuel. Tena nikusikie, tena nikusikie. Mungu pamoja na wanadamu. Mungu ni Mungu wa mahusiano kuliko sheria. Ndiyo maana yule mtu wa msalaba hakujua sheria ya kutubu, hakufahamu mwongozo kwamba unatakiwa useme niwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi, nisamehe dhambi zangu. Hapana, alichoangalia Mungu akajua huyu mtu anataka kuingia mbinguni, anasema Yesu nikumbuke, unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akusema hujatubu bado ndugu, akamwambia leo hii utakuwepo na mimi peponi. Mungu anajali mahusiano, kwa sababu mahusiano ndiyo sheria nzuri, maana mahusiano yamejaa upendo, mahusiano yamejaa upendo, na upendo ndio jumla ya sheria kati ya sheria. Kwa nini chemichemi za Roho zinaanza kuosha dhambi, zinaanza kuosha ubishi, zinaanza kuosha kila kitu kibaya kinaondoka. Yule mtu ambaye alikuwa na utambulisho mbaya, mvuta bangi, malaya, hasira, pisikali, anaitwa majina ya ovyo, anaitwa majina ya ovyo, anaanza Anaanza kuwa mtu aliyetengwa kwa ajili ya Mungu, anaanza kuwa mtu ambaye ni chombo kimfaacho Mungu kwa kila kazi iliyo njema, kazi ya familia, kazi ya uchumi kwenye nchi, kazi ya kisiasa, sehemu yoyote utakayokuwepo Yesu ataitumia. Ndio maana anasema ukishaokoka, anasema ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Pokea neema ya kujua kuna kitu kinakukalia. Hicho kitu sio kiumbe, ni Mungu mwenyewe anakukalia unapookoka. Pokea neema ya kutamani kuwa ndani ya Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema haleluya. Mamlaka ya Emmanuel inahusiana na mamlaka ya maombi. Huyu Mungu alikuwa pamoja na kanisa. Matendo 12, ameuawa Yakobo, yuko pamoja nao, lakini hawezi kudhihirika mpaka sasa. Huyo Mungu ameitwa afanye kitu. Ukisoma Yakobo anasema Roho Mungu yumo ndani yetu, ila anatuonea wivu. Mpaka utakapoomba Mungu atapata uhalali wa kufanya, uhalali wa kutetea. Ndio maana makanisa ambayo wanaimba sana waombi wako kwenye matatizo, ndugu zangu, siwezi kuwaficha. Mkristo yote yule ambaye anakwenda kusali, hata kama unasikia neno kila siku, huombi, uko kwenye matatizo. Hata makanisa ambayo hawaombi, wachawi wanafanya vikao, yale makanisa inakuwa ni madhabahu yao usiku. Kanisa sio godown la kufungwa. Yesu alikasirika, sehemu aliyopiga watu ni kwenye nyumba yake, akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, maana yake ya maombi. So kanisa linaporudi kwenye maombi, hata wewe hapo utakapoomba utashangaa Mungu anachokifanya. Kanisa linaporudi kwenye maombi linamfunua Mungu ambaye yumo ndani ya kanisa. Narudia tena, kanisa linaporudi kwenye maombi, kanisa ni wewe ambaye umeamua kumfuata Yesu. Linaporudi kwenye maombi linamfunua Mungu aliye ndani ya kanisa. Ndio maana nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kama tungekuwa tunaishi hivyo, hata sisi tusingekuwa na matatizo mengi. Na hata yangekuwepo, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, Mungu atamponya nayo yote. Anamponyaje? Kwa kuomba. Ndio maana hali ya nyakati hizi watu wengi watakuwa wanakata tamaa. Leo aliniambia, kawaambia watu wangu wasikate tamaa. Nyakati hizi hata waombaji waliokuwa wanaomba wameacha, waliokuwa wanajitoa wameacha, kwa sababu ni nyakati ambazo ni nyakati za mwisho. Luka 21 anasema watu watatazamia mambo mabaya, watakuwa na wasiwasi, wanatazamia kifo, anatazamia ugonjwa aliyoambiwa, anatazamia janga, anatazamia kitu hiki. Kwa nini? Kuna mambo mengi yanaendelea, mapepo yanafanya kazi kwa kasi ya ajabu sana, yanatengeneza mazingira ambayo watu watakuwa na wasiwasi na maisha kuliko kuwa na hofu ya Mungu. Wanatengeneza mazingira ambayo watu watakuwa na mashaka ataishije kuliko kuwa na mashaka atakuwa vipi na Mungu asipokuweka sawa. Kwa hofu ya Mungu itapungua. Kwa nini? Kwa sababu watu wameruhusu maisha ya kutoomba. Kuna mamlaka imeondoka. Maombi hayakupi tu kujibiwa, maombi yanakupa uwe unavyotakiwa uwe. Ile hali ya kiroho ambayo unatakiwa uwe nayo haiwezi kuwepo kama hauombi. Utakapokuwa mwombaji, unarudisha hali ya kiroho ambayo uko nayo. Kwa maana hiyo, maombi yatakufanya uwe jasiri unapotakiwa uwe jasiri. Maombi yatakufanya uwe na upendo unapotakiwa kupenda. Maombi yatakufanya uwe na imani unapotakiwa kuamini. Maombi yatakufanya uendelee mbele kwenye wokovu unapotakiwa kuendelea mbele. Hata kama wengine wanaanguka, utaendelea mbele. Ndio maana Yesu aliweka agizo moja tu, akasema hivi, tena imewapasa kutokata tamaa, wasiache kumwomba Mungu, waendelee kumwomba. Katika ile Luka 18 anasema imewapasa wasikate tamaa, waendelee kuomba. Kwa nini uendelee kuomba? Na Paulo anasema katika Wakolosai, dumuni katika kuomba. So tunaweza tukatumia case study. Case study hii ya kanisa la Matendo 12. Nini kilitokea? Yakobo ameuawa, waliingiwa na hofu. Alama wana Mungu wa kuwatetea ni kama alikuwa hayupo.
Nisikilize, kama unafuatilia hii habari katika Matendo 12, Biblia inasema kanisa lilipoingia halikuingia kwenye kikao kwamba Yakobo na Petro wamekamatwa. Halikuingia kufuatilia serikalini kwamba sasa tuiombe serikali ya Herode, hawa watu tunawahitaji, hawajakosa. Halikuingia mahakamani. Biblia inasema kanisa liliingia kwenye maombi. Oh my God. Sijui kama kuna mtu anapata ufunuo hapo. Wewe unapopata matatizo unaingia wapi? Kama hata wenye dhambi mtoza ushuru alipoingia maombi, Mungu na dhambi zake alimsikiliza. Wewe unapopata matatizo unaingia wapi? Kanisa liliingia kwenye maombi. Kwenye maombi. Nataka hapo nisiende haraka kidogo, ujue unatakiwa uingie wapi unapopata matatizo. Kama uhusiani na Zaburi 46, Mungu akiwa kwako sio kimbilio. Kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa shida na matatizo. Bado hujaanza kumdhihirisha Yesu kwamba yumo ndani yako. So hata Herode hakujua Yesu yumo ndani ya kanisa, maana amemuua kirahisi sana. Alimuua kirahisi sana yule mtume wa kwanza Yakobo, maana hakukuwa na maombi ya kutosha. Lakini Biblia inasema kanisa lilipoingia kwenye maombi likaomba kwa juhudi. Likaomba kwa juhudi. Ndio unajua kwa mara ya kwanza Herode anajua yuko Mungu mbinguni. Hey. Hakuna watu wa kufanya fujo, hakuna wapendwa wa kushika mabango kuandamana. Hapana, aliyeandamana ni malaika mmoja. Aliingia mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hakuna mlinzi wa kumzuia. Pokea neema ya kujua utakapokuwa kwenye hali fulani, ingia kwenye maombi, utaona mamlaka iliyo ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Naona wengi hamshangilii maombi, lakini utashangilia kwa lazima. As long unampenda Yesu utalazimika kuomba. Wengine wanasema Bwana, kwa nini haya yote yametupata? Kama Gideon alivyosema, kwa nini ametupata yote? Lakini unaomba kiasi gani? Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Kanisa liliingia kwenye maombi, likaomba kwa juhudi nyingi. Ninapenda kusoma maeneo haya. Kwa nini? Kwa sababu hata serikali haikuweza kuzuia. Maombi yana nguvu sana. Herode ameweka mapolisi na walinzi wake. Oh, Mungu akaonyesha yuko juu ya serikali zote. Akaingia pale malaika akamchukua Petro. Na Petro anatoka, hata yule kijakazi Roda anawaambia watu wa kanisa hawakuamini. Kuna mambo ukiomba Mungu atayafanya, hata kama ulikuwa unaamini, matokeo yale yataonyesha ulikuwa hauamini sawa sawa. Pokea neema mwombaji ya kutokata tamaa. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona Mungu. Nasema yupo Mungu mbinguni. Oh, nasikia uwepo wa Mungu ajabu sana. Nataka nikuhusishe huu uwepo unayempenda Roho wa Mungu. Unapoomba unamdhihirisha imani Mungu pamoja na wanadamu. Unapoomba, kwa hizi mamlaka mbili zinaingiliana, mamlaka ya mwili mmoja katika Kristo na mamlaka ya maombi zinaingiliana. Unapojifunza kutumia maombi baada ya kukaa ndani ya Kristo, unaanza kuona vitu vya ajabu sana vinavyofanyika kwenye maisha yako. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Mungu pamoja na mimi. Sasa kilichotokea ni cha ajabu sana. Herode hakuweza kuzuia.
Na maombi yana nguvu sana, maana alimfanya mpaka Herode akosee, akajigamba, anasema, wanamwambia wale watu wale wapumbavu wajinga wale wanasema sauti yake ni ya Mungu. Kwa unaona kabisa ghafla akaliwa na njaa, hakuweza kuendelea na kanisa likaenea zaidi. Mapito yako ukiomba yatafanya kazi ya Mungu ifunguke zaidi. Hiyo ameni haitoshi. Mapito yako ukiomba, sema amen, yatafanya hata kazi ya Mungu, sio tu biashara, hata kazi ya Mungu ifunguke zaidi. Nikwambie siri ninayotembea nayo ambayo nilimwambia Mungu, hata ni kabla sijaja nimemwambia na ameniambia yuko na mimi. Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. So kipengele cha mwisho ndio cha muhimu, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kama kuna mtu anaweza kusema ameni naye Mungu awe pamoja naye, unaweza ukaisema mbele za Baba katika jina la Yesu. Uwe nami, uwe nami. Naomba waimbaji wasiimbe, maana bado sio wenye neno, lakini wao unipigie kinanda. Nasikia wimbo nacho kuomba Yesu, uwe nami, uwe nami, ninachokuomba Yesu, uwe na. Kuna siku wachawi walinyanyua kitandani kabisa, nimeona sio wenye ndoto. Bwana akanambia usiogope. Kaambia kwa nini nisiogope? Akanambia kwa sababu niko pamoja na wewe. Yaani kuna wakati ambao ilikuwa Musoma nilienda kuhubiri, wachawi wakaninyanyua. Nimenyanyuka kabisa, najiuliza niko angani au niko kitandani? Niko wapi hapa? Bwana ambia usiogope. Nikashangaa hao wamestaajabu, ni kama mwanga ulitokea, wakawa wametawanyika. Nikarudi taratibu kama mtu ananirudisha, sio kwa kishindo pu, taratibu. Kwa nini? Alikuwa pamoja na mimi. Ujapopita kwenye moto, kwenye vitu vya kugharikisha, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sema amen. Sema haleluya. Kuna safari nilikuwa naenda Dar, nilitamani nipande gari ya milioni 100 na ngapi. Kila nilichotamani alinipa. Na nikatamani nisitoe fedha yoyote, alama kwenye account nilikuwa na fedha. Bwana alinipa fedha mpaka fedha ya kununua miwa alinipa. Yaani bado small money, mpaka fedha ndogo alinipa. Nimeshangaa sana hii safari. Na akaniambia nitakuchukuza hii safari. Nimeenda kwenye ule mkutano, mimi nataka nihudumiwe, lakini nashangaa watu wanakuja wanataka niwahudumie uwanjani pale. Nilimshangaa Mungu. Lakini kabla sijasafiri, nisikilize, aliniambia nitakuwa pamoja na wewe kwenye safari hiyo kwa namna ambayo hutatumia gharama yako yoyote. Kama hivi tumetumia gharama ya gari yangu, nilikuwa naendesha mwenyewe, nimetumia zaidi ya 800,000 kwa sababu mafuta yamepanda sasa hivi. Na hii safari ile ya Dar aliniambia kabisa hutatumia hata 1,000. Kwa hata fedha nilizokuwa nimeweka njiani sijui za nini za nini, sikuweza kutumia. Kwa nini? Kila kituo ambacho nilikuwa naingia kuna watu wananipa fedha, wala sijawaomba wala sijawahusisha. Ilikuwa ni ajabu sana. Nilipelekwa hoteli za gharama kula, na mimi nikawa nashangaa, napelekwa kama mheshimiwa fulani. Lakini kwa nini ni mheshimiwa? Kwa sababu hata yule punda alipokuwa pamoja na Yesu, watu walimtandikia nguo punda. Sio Yesu aliyekanyaga nguo, ni punda. Kwa nini punda aliheshimiwa? We nani anakutandikia nguo ukienda nyumbani kwako? Kwenye ukoo kijijini, nani anakutandikia nguo? Lakini punda yule alikuwa pamoja na Yesu. Nisikilize, alikula la ya vitenge vya watu. Oh, alikula la ya Masweta masuti ya watu, alikula la akatembea mpaka anaingia Yerusalemu, anachezea tu nguo, hakuna mavumbi wala hakuna lami. Kwa nini? Kwa nini? Yesu alikuwa pamoja naye. Hebu acha Yesu akupande, apande akili yako, apande biashara, apande kipawa chako. Oh, akikupanda Yesu, watu watalazimika kukupa heshima kwa jina la Yesu Kristo. Mungu pamoja na wanadamu. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiposhangilia, wewe unashindwa hata ushangilia. Hauna umaarufu wowote. Yule punda ni maarufu kuliko wewe. Alama mtaani wanakusifia, ni maarufu kuliko wewe. Punda anafahamika kuliko akina Mayele. Punda yule anafahamika ulimwenguni kote, mpaka kuzimu anamfahamu tu kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na huyo punda. Imagine wewe ulivyo wa thamani kuliko punda, alafu kwa sababu unagoma goma ukaa vizuri na Yesu, hautaki kujiachia, ukasalenda, ukaubeba msalaba, ukamfuata kikamilifu ili ajizilishe ya kwamba yuko pamoja na wewe. Pokea neema jioni ya leo, ukaache kwenda kimacharechare, ukajitoe mazima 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 mazima. Nenda ukajitoe kabisa kutembea na Yesu, ajizilishe ya kwamba yuko pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema haleluya. Mungu akusaidie sana. Nasema Mungu akusaidie. Pokea moyo utayari wa kumfuata Yesu kikamilifu. Haya mambo yatatuhukumu, kwa sababu kama punda mpaka leo anahubiriwa ulimwenguni kote. Punda. Wewe mwanadamu, wewe. Haya, achana punda. Kama kimvuli cha Petro kinahubiriwa ulimwenguni kote, maana Mungu alikuwa na kimvuli cha Petro. Achana na kimvuli, kama leso na nguo za Paulo. Nguo hizi hazina pumzi, hazina nini, hazijui kukemea mapepo, lakini anasema nguo na leso za Paulo zilipokuwa pamoja na Mungu, ule upako, anasema mapepo na watu waliokuwa wagonjwa waliponywa. Pokea neema ya kujua hata nguo yako Mungu akiwa pamoja naye, ukaipeleka hospitali, yule mgonjwa atainuka, maana Mungu yuko pamoja na hiyo nguo. Hayo makofi bado hayajatosha, ni kama anataka kumshangilia mchawi. Anayetaka kumshangilia Yesu, weka makofi heshima kabisa, juu kabisa. Haleluya, haleluya. Mungu alikuwa pamoja na yule nani aliyemeza Yona, kiasi kwamba Mungu aliposema naye akasikia. Hivi tuna Mungu wa ajabu, kama anaweza kusema na samaki, samaki akamsikia akamtapika, hawezi akasema na ugonjwa unaokusumbua, huo ugonjwa kwa kuachia. Huyo Mungu amebadilika. Hawezi kusema na ulevi unaokusumbua, huo ulevi ukakuachia. Hawezi akasema na watu ambao wanakuloga, hao watu wakatawanyika kwa njia saba. Kama alisema na samaki, kama alisema na samaki, kama alisema na samaki, ukisoma Yona 2:10, samaki akamtapika Yona. Pokea neema katika jina la Yesu. Mungu akaseme na hali yako. Sasa hiyo ameni kama imechukuliwa msukule. Nataka ameni inayopokea. Pokea neema, Mungu akaseme na hali yako. Akaseme na hali yako. Akaseme na hali yako. Atasema na kifafa kitaondoka. Atasema na chochote ambacho hakijakaa sawa kitakaa sawa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Mungu pamoja na wanadamu. Anasema Yesu wa Nazareth aliyekuwa ametiwa mafuta, alikwenda huku na huku, mafuta akaponya na kutenda mema. Mwishoni napapenda anasema sababu ni nini? Kwa maana Mungu alikuwa pamoja na yeye. Wewe unaona tunatumia gharama nyingi kueneza injili, tunataka Mungu awe pamoja na wewe. Kuna wanawake sijawahi ona kitu kama kile, walikuwa wamefungwa wale wanawake, kila nilikuwa namuomba alikuwa anatapika vitu vya ajabu. Unajua wengine wameona mpaka majongoo yanatoka ndani ya watu. Mmoja akasema mmemtengeneza huyo mtu, mlimwekea jongoo.
Hivi mtu utamwekea jongo ili atapike? Nyinyi, Mungu yupo. Lakini nataka hata kama uamini, nimeshamwambia wengine itabidi waamini kwa lazima. Kama hawaamini maneno yetu, wataamini matendo ya Mungu yaliyo hai. Kama unajua Mungu anatenda, weka makofi, sio ya kuibia. Haleluya, haleluya. Kwa unatakiwa ujue tu kwamba Mungu ana mpango na wewe. Kati ya hekima ambazo utazipata kuliko kuwa na baraka za Mungu, kuliko kuwa na mpenyo wa kimungu, tafuta kwenye maisha ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Na hata tunakuhubiria hivi ni kwa sababu ipo gereza kama unavyosema gereza la Butimba au la Nzove. Lipo gereza ambalo lenyewe ubaya wake sio moto. Gereza la jehanamu ubaya wake ni kwamba Mungu hayupo kule. Hata mapepo yanajua uchungu wa Mungu kumwacha mtu. Kama uelewi ninachokisema, yale maneno Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Yesu na upako wote Mungu kumwacha anapiga kelele zenye uchungu. Wakati wanamchoma hakuwa anapiga kelele, wakati wanamsulubisha hakupiga kelele. Lakini Mungu alipomwacha, Biblia inasema alilia Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu mbona umeniacha? Kuna siri gani? Mwenye masikio na asikie. Kama unamzoea Mungu utaingia jehanamu, hata kama upo kanisani. Lakini nataka usimzoee Mungu. Hili neno la muhimu sana. Kwa nini Mungu awe pamoja na wewe? Who is God? Mungu ni nani? Kwa sababu hata malaika wengine wanamuona kwa mbali, anasema yuko kwenye mwanga usiofikika. Lakini pia ukianza kuhesabu, ukihesabu siku, ukazihesabu siku za babu na babu, mpaka yule babu wa kwanza anaitwa Adam, bado bado bado, mpaka mashetani, mpaka malaika walioanguka na walio watakatifu, bado hawatoshi siku zake. Huyo anataka kuwa pamoja na wewe. Kwa nini uweke mkwala eti wa kutaka? Ni kama binti anatongozwa hataki mwanaume. Kwa nini uweke mkwala? Ni kama hamuhitaji Mungu. Ni kwa nini unaweka mkwala mkwala? Huyo ambaye siku zake hazina hesabu anaitwa mzee wa siku. Nilipokuwa na tafakari siku moja, uwepo ulishuka, nikatafakari sana kwamba alianzia wapi. Maana hata pale anaposema hapo mwanzo, sio mwanzo wa Mungu, ni mwanzo wa dunia, ni mwanzo wa ulimwengu. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Alafu huyo anataka awe pamoja na wewe, aliye na sababu hata vidudu vidogo vinatembea, maana amevipa independence ya kuishi. Aliye sababu hata miti hauisimamii kukua, anaikuza yeye. Aliye sababu ya watoto kuzaliwa, wanazaliwa, hata panzi wanazaa. Nisikilize, aliye sababu ya kila kitu kuwepo. Hata ukiona jinsi bahari ilivyoenea mpaka unashangaa maajabu yake, ukiona nchi ilivyoenea unashangaa maajabu yake. Amempa akili kila mtu, amempa uwezo kila mtu. Huyo Mungu ni nani? Wewe umeshindwa kuumba hata Mungu wa udongo. Huyo Mungu ni nani? Kwa nini kwa heshima yake na ukuu wake anasema katika Isaya 66, nakaa mimi mahali palipo juu. Anasema oh, miguu yangu ipo huku duniani, kiti changu iko mbinguni. Huyo Mungu ni nani anayetaka? Anasema mataifa yote ni kama tone la ndoo kwenye ndoo, ni kama tone la maji kwenye ndoo. Who is God? Who is God? Kwa sababu ukiona mashetani wewe unaweza mpaka ukazimia, lakini mashetani yenyewe yanaamini na kutetemeka. Sio tu kuamini, yanatetemeka. Mungu ni nani? Kwa sababu hii jamii hii, na mimi nimesema Mungu nipe uhai tu nihubiri injili korofi, sihubiri injili ya kawaida. Jamii hii Bwana isitufichie Mungu. Jamii hii isitufichie Mungu. Hata usiposema amen, nimemwambia Mungu kama wafu watafufuka nyakati hizi, basi na mimi nipe hiyo kazi. Kama kuna kiumbe ambacho kitafanya, nipe maajabu yoyote ile. Hii jamii inyoke, yuko Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Yupo anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuheshimiwa. Ukimpa heshima yeye, hiyo ni heshima original. Pokea neema ya kujua yuko Mungu anayetamani kuwa pamoja na wewe.
Serikali akasema nitaonyesha wa kumwogopa. Unaona tunasoma hii neno na tunahubiri Injili, na wengine wanaona wana check pause kwamba haya majamaa hayachoki kuhubiri Injili. Heri ungetambua ine lipo sehemu, lipo eneo kwenye maisha yako,
Amina.
hivyo unavyoishi, kuna siku moja utaingia, na ukiingia eneo hilo, Yesu mwenyewe alisema ni heri ukaingia una macho ila ukaingia una macho mbinguni, ila usiingie jehanamu. Ni heri ukawa mlemavu unaingia mbinguni. Why? Kwa sababu uchungu wa jehanamu ni kwamba Mungu hayupo. Kama unisikii utasikia siku moja ukiwa jehanamu, lakini afadhali unisikie sasa hivi. Uchungu wa jehanamu ni kwamba Mungu hayupo. Hata mapepo yenyewe hayapendi uende jehanamu. Yalimwambia Yesu, kwa nini utupeleke kabla ya wakati wetu huko ambako Mungu hayupo? Wewe unajiuliza kwa nini shetani mpaka leo anatamani kwenda kuhudhuria ibada mbinguni, wakati wa Ayubu anasema alienda kuhudhuria ibada mbinguni, kwa sababu naye anamtamani huyo Mungu hata kama alimwasi. Kuna namna ambayo mapepo wanahangaika, wamemiss ile nafasi. Sasa wewe uliye hai, hatufanyi injili kwa ajili ya madhehebu, hatufanyi injili kwa ajili ya dini. Kumbuka, mahusiano yako na Mungu hayana kigezo chochote cha kusema mama au baba au dini yangu. Mahusiano yako na Mungu ni wewe. Kama ambavyo kaburini unashuka mwenyewe, ndivyo ambavyo wewe na Mungu, wewe na Mungu. Usiseme watu hawaombi, usiseme watu hawaokoki, usiseme watu siku hizi wamepoa. Wewe na Mungu, wewe na Mungu. Personal. Kama ameagiza kuwa moto, uwe moto. Kama ameagiza utakatifu, kamata huo utakatifu kwa gharama yote. Kama ameagiza kujitenga, jitenge wewe na Mungu. Siku moja nimeugua, mke wangu alijitahidi sana kunihudumia, lakini akachoka. Nikawa nimejisikia vibaya, ameenda wapi? Lakini Roho wa Mungu akaniambia usimlaumu, niko pamoja na wewe. Hawezi kukaa muda wote mpaka anashinda upike. Unajua wanaume wanadeka sana wakiwa wameugua. Mimi sijui wanaume ambao hawadeki. Mimi wanadeka sana. Natamani mwenzangu asiondoke hapo, hata ajitahidi aweke nini. Akaondoka, ameenda kushughulikia vyakula huko, akachelewa kama masaa mawili. Katika yale masaa mawili Roho wa Mungu alinifundisha kichwa. Akaniambia, mwanangu, niko pamoja na wewe. Nikaanza kupata ahueni, jasho nyingi natoka kwa neno lile tu kuniambia yuko pamoja na mimi. Acha Mungu akawe pamoja na wewe. Sema amen.